Moja kwa moja mimi naweza nikasema wanaweza kuleta ushindani katika ligi ya NBC kwa sababu ukimwangalia Pa Job ni mtu ambaye ana type ya Fiston Mayele. Yaani ana ile kariba Fiston Mayele. Ana nguvu, anapambana. Alafu pia akifika katika eneo la timu pinzani kwenye zone ya mwisho unaona kabisa anamiliki mpira na anajaribu kutafuta matokeo ambayo ni aidha iwe ni faulu ambayo ipo karibu na goli la timu pinzani au kufunga. Lakini pia ukimwangalia Fred Michael ni mtu ambaye ana nguvu, anaweza kuminyana na mabeki wa timu pinzani, lakini pia anaweza kumiliki mpira na wenzake wakaja wakascore goal.
Tukiangalia je, performance ya Ngoma, amecheza game na Azam, hakujaribu kuonesha labda kile kiwango ambacho kinaweza kikatuvutia. Je, unafikiri kwa mfano akapewa chance kwa siku ya leo na kocha Benchika anaweza akaonesha kiwango chake sahihi katika uwanja ambao timu kama timu haikutarajia kwenda kucheza katika uwanja huo?
Mimi nafikiri Fabrice Ngoma kulingana na mechi ambayo alicheza dhidi ya Azam, kiwango chake kilikuwa kama ni kidogo, ni kutokana na match fitness. Fabrice Ngoma alikuwa muda mrefu nje, hakucheza mechi nyingi baada kutoka Mapinduzi kule. Lakini pia mimi hapa binafsi nafikiri kocha leo aanze na Babacar Sarr ambaye itakuwa ni kama kiungo mkabaji kulingana na mazingira ya uwanja, ili sasa yeye apate kuzuia na mabeki wa kati, alafu forward na viungo washambuliaji na mabeki wa pembeni wapate kwenda kushambulia, kwa sababu mimi naamini kabisa yeye akisimama pale na mabeki wa kati ataweza kuzuia vizuri zoni ya Simba dhidi ya JKT Tanzania.
Nashukuru. Na tukizungumzia upande wa goalkeeping, kocha Benchika hajapata ile goalkeeper kwamba tunaweza tukazungumzia kwamba ndo the best goalkeeper. Je, kwa upande wako wewe unafikiri kwa mechi kama ya leo kwa upande wa goalkeeping nani unafikiri aanze? Maana yake mpaka saizi una magolikipa karibia wanne. Kwa upande wako unafikiri nani anaweza akakufaa kwa mechi ya leo?
Mimi moja kwa moja naenda na Aishi Manula kwa sababu Aishi Manula tayari ameshacheza katika mazingira ya Tanzania kwa 100%, tofauti na ukimwangalia labda Ayub Lakred. Lakini pia ukimzungumzia Ali Salum na Hussein Abel, hawa ni magolikipa ambao na viwango vyao huwezi kuwafananisha na Aishi Manula pamoja na Ayub Lakred. Lakini kwa mimi moja kwa moja namchagua Aishi Manula katika mechi ya leo kwa sababu ule uwanja na mazingira yaliyopo kule, Aishi Manula ana nafasi kubwa sana ya kuanza leo.
Ali Salim hawezi kukufaa katika uwanja wa leo dhidi ya Simba na JKT?
Ikitokea Aishi Manula labda amepata shida yoyote, mimi ningeanza na Ali Salum.
Unamzungumziaje Ayubu Lakred?
Ayub Lakred ni kipa mzuri na anaonesha jitihada, kwa sababu hata ukiangalia baadhi ya mechi ambazo Simba anatafuta matokeo kwa nguvu, yeye anaanzisha mipira kwa asilimia kubwa kwa nguvu ili Simba ipate kupanda na kwenda kupata matokeo. Ayub Lakred ni golikipa ambaye ana quality kubwa. Yaani ni the same kama Diarra anapomwona kwa golikipa ambaye ametokea nje, au yule golikipa wa Azam ambaye amepata majeraha na yule golikipa ambaye ameanza juzi na mechi dhidi ya Simba wa Azam. Wale ni magolikipa ambao level zao zinafanana. Ingawa tu kwa sababu ya rangi labda tuseme unaweza kutofautisha na dhidi ambapo mazingira ambayo tushazoea kwamba alishakuja hapa yule jamaa anaitwa nani, forward, alikuwa ni forward wa Simba yule mzungu yule, wakamdhihaki akaondoka. Lakini pia kulingana na kala ambayo ako nayo Ayubu, pia nafikiri inawezekana tu ndio ikamshusha chini kulinganisha na Diarra, lakini viwango vyao vinafanana.
Mchezo uliopita dhidi ya Simba na Geita Gold, Chota Clatous Chama alianza kwenye first 11, lakini Saido Ntibazonkiza hakuanza, kwa maana kwamba kocha Benchika ameanza na Chama lakini Saido yuko nje. Unadhani mchezo huu wa leo ni sehemu sahihi ya Saido kuanza kwenye mchezo huu wa leo kuwa kama playmaker eneo la katikati? Mchezo uliopita Chama ilionekana kama vile timu ilimshinda kuweza kutengeneza nafasi. Mchezo huu wa leo kocha Benchika itakuwa ni sehemu sahihi ya kuanza na playmaker wawili Chama na Saido?
Mimi nafikiri ni sehemu sahihi kwa sababu ukiangalia mechi iliyopita nafasi ambayo alikuwa amechukua, nafasi ya Saido ambayo alikuwa amechukua Mzamiru Yassin hakuitendea haki. Tofautisha na mechi ambazo nyuma zilipita, na ukimwangalia Saido na Chama ndio ambavyo alikuwa anacheza, unaona kabisa kuna kitu ambacho kinaonekana. Lakini mechi ya juzi Mzamiru Yassin ilikuwa kidogo kama alipotea katika uwanja na kipindi cha pili akatolewa. Na nafikiri pia baada ya kutolewa nani Mzamiru Yassin timu ilitulia kwa sababu aliingia Saido. Nafikiri leo ni vizuri sana kocha Benchika aanze na Saido pamoja na Chama.
Vipi mkapewa chance ya kumchukua Joe Magolo kutoka upande wa pili? Je,